يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ikiwa tupo bado katika mwendelezo wetu wa durusi zetu za ahkam tajwid, kama tulivyotoa ahadi, inshallah tutazungumzia vigawanyo vya idgham, ambapo tutaanza na kigawanyo cha mwanzo, idgham bighunna. Idgham bighunna. Idgham bighunna ina herufi zake ni nne. Katika zile sita za idgham, hizi nne zote imechukua idgham bighunna ambazo ni ya, mim, waw na nun. Sasa tuangalie mifano yake na jinsi gani inavyosomwa pindi inapokutana hizi herufi na tanwin au nuni sakina. Tuangalie tanwini ikija baada yake ya, anasema sharran yara, sharran yara. Tumeweka ghunna, tumeweka ghunna, sharran yara. Na tuangalie mfano wake inapokutana nuni sakina na ya, faman ya'mal. Hapa tunaona kama nimechanganya, kuna kitu kama nimetia, kama nimekificha fulani hivi, nimetoa ghunna. Faman, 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 nuni nimechanganya kwenye ya, faman ya'mal. Hiyo ndio idgham bi ghunna. Tuangalie mfano mimi, anasema wildanum, wildanum mukhalladun, na mfano wake mbele ya nun mimma mahin. Hapa imekutana nuni sakina pamoja na tanwini pia katika mfano wa mim imekuja miwili kwa pamoja hapa. Tuangalie mfano wa wau, anasema yatima wa asira, yatima, yatima wa asira. Tuangalie mfano huo wa wau ikikutana na nuni sakina, min waraihim, min waraihim. Tuangalie nuni sasa, yauma idhin naima, yauma idhin, yauma idhin naima. Inaonekana nimechanganya baina ya hii tanwini dhali kwenye nun, yauma idhin, yauma idhin naima, pia nimeweka ghunna. Tuangalie kwenye nuni sakina kwenye nun, min nar. Hapa unanihisi kabisa ipo wazi kwamba nimeweka herufi moja kamili, nuni yenye shadda, min nar. Hiyo ndio idgham bi ghunna. Inshallah darasa inayokuja tutaiangalia idgham bi ghairi ghunna inakuwaje. Bila kusahau, hii ni mifano michache, ni kama ni ufunguo nimekupa tu, lakini inshallah ukitaka uelewe zaidi rudi katika Qur'an tukufu, fungua msahafu hii, fata muundo huu huu, utazipata nyingine kwa uwezo Allah mtukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.